Kitabu ambacho ni Luka 22 kuanzia 39. Ati Yesu akaenda katika mlima wa Olivas na wanafunzi wake wakamfuata, lakini wanafunzi hawakujua kile ambacho kimemfanya Yesu akapande katika mlima wa Oliva. Na alipoona wamemfuata, na alipofika mahali pale katika ule mlima, he said to them, "Pray that will not fall into temptation." Akawageukia akawaambia, ombeni msije mkafika kwenye majaribu. Lakini umesikia tunapoanza 39 inasema hivi, Luka 22 kuanzia 39, ati Yesu alipokuwa kinenda katika mlima ule hakuambia wakanende pamoja, lakini ni yeye alichukua hatua anende, kwa sababu yeye ndiye alikuwa anajua kile ambacho kinampeleka katika ule mlima. Lakini wanafunzi wakamfuata, na alipoona wamemfuata akawageukia akawaambia, ombeni msije mkafika kwa majaribu. Usifa na utukufu zikamrudie Jehova Mungu. Maandiko inaendelea kusema hivi, he withdrew about pray that will not fall in temptation. He withdrew about a stone, through behold them, knelt down to the pray. Father, if you are willing, take this cup from me. Yet you are yet not my will, but yours be done. Ati Yesu aliponenda pale mlimani na akapiga magoti ili akaombe Mungu, akamwambia Jehova, kama Mungu yawezekana, Baba Mungu kaniondolee kikombe hiki. Lakini alipokuwa akizidi na maombi yake akasema, lakini isiwe ni kwa sababu yangu, lakini iwe ni kwa sababu yako. Wewe ndiye Mungu unaweza jua ama ni vizuri ukaniondolee ama si vizuri ukaniondolee. Yesu akaomba. Maandiko ukiteremka inasema hivi, Yesu aliomba mpaka akaanza kutiririka damu kuliko akatiririke jasho. Lakini ukisoma hapo chini, wanafunzi wake already walikuwa wamelala kwa sababu hawakujua kile ambacho kilimfanya Yesu akaende mahali pale. Utukufu na sifa zikamrudie kwa Jehova Mungu. Kuna mambo mengi unaweza kuwa ukiniona unayapitia. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakafanya uende kwa mlima ukaombe Mungu. Lakini unapokuwa pale kwa mlima, kuna watu huwa wanasikia unaenda kwa mlima, wanafuatana na wewe, lakini kile ambacho kiko moyoni mwako hawakijui, isipokuwa wewe mwenyewe ndio wakijua. Yesu mwenyewe ndiye alikuwa anajua kile ambacho kiko mbele yake, kikombe ambacho kiko mbele yake, na kikombe kile alikuwa anajua lazima akakinywile ama akakunywe nacho. Lakini hawa ambao walikuwa wamemsalaudi, hata kama walikuwa marafiki zake, hata kama walikuwa mitume wake, hata kama walikuwa brother zake, hata kama ni mama ama baba, hata kama alikuwa nani, hawakujua mzigo ambao ulikuwa na Yesu Kristo. Na kwa sababu hata nasi tunafuata nyayo ambazo Yesu alituonyesha. Kuna mambo ambayo huwa tunayapitia na mambo yale yanakuwa mazito sana. Mambo yale isipokuwa Mungu aliyetuumba, mambo yale isipokuwa Yesu aliyekufa msalabani, anaweza akatusaidia. Hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa na mwanamke ambaye na damu na mifupa anaweza akatusaidia. Utukufu na sifa zikamrudia kwa Jehova Mungu.
Yesu Kristo mwana wa Mungu akaomba Mungu, machozi akatoka, jasho ikatoka, damu ikatiririka kuliko jasho, kwa sababu uchungu ule ulikuwa uchungu ambao ulikuwa moyoni mwake. Alikuwa anaona lazima hiki kikombe nikakinywe, lazima, isipokuwa Baba Mungu anaweza akanihurumia akaniondolea hiki kikombe. Oye, mimi lazima hiki kikombe nikakunywe nacho. Akaambia Baba Jehova, ukaniondolea hiki kikombe. Lakini anapoomba ndiyo kikombe kile kinaanza divai kumwagika kwa kikombe kile, ikitaka Yesu aikunywe. Yesu pale akaona sina otherwise, lazima nikakunywe na hiki kikombe. Akasema, naliwe vile wewe Baba Mungu utakalo, na langu likakose. Maandiko inasema Baba Mungu alipoona mwana wake, kwa sababu kuna mambo mengine huwa yanatupata, na kwa sababu tuko na mwili huu ambao uko na mifupa na damu na nyama, yanatusaulisha mwili wa roho, kwa sababu mwili huu ambao una mwili na una nyama na damu na mifupa unaogopa mambo mengine, lakini mwili wa roho ni kama farasi. Farasi ikiona mahali ambapo pana vita, ndio inakimbiaga kwenda kupigana na maadui kuliko ikatoroke, inaenda mahali kuna vita. Mwili wa Kristo ama mwili wa roho, mahali ambapo pana shida, mwili wa roho ndio unaenda ukapigana na ile shida. Lakini mwili huu ambao una nyama na mifupa na damu ni kutoroka, unatorokaga. Jina la Yesu litukuzwe na lihimidiwe. Na ndipo hata Yesu katika mwili wake wa mifupa na nyama na damu ulitorokea kikombe. Lakini wakati roho malaika alipotumwa na Yehova Mungu akamtie nguvu mwana wa Yehova, hapo ndipo Yesu Kristo alisema, na liwe vile utakalo na langu likaondoke. Utukufu na sifa zikamrudie Baba Mungu. Dakika hii na ili saa, wewe ambao unanitazama, wewe ambao uko kanisani, hata mimi na nitiwe nguvu na malaika, na nitiwe nguvu na malaika, na mwili ambao una nyama, mwili ambao una mifupa, mwili ambao una damu ukakose nguvu, lakini mwili wa Roho Mtakatifu ukapate nguvu. You know one thing, you cannot, the Satan that you fight with him, hana mwili, hana nyama, hana mifupa, hana damu. So you can think you can fight with Satan, with nyama, with mifupa, and with your blood. No, it is hand. But if you fight the Satan, ukipigana na mwili wa roho wa Mungu, ukipigana na spirit ambayo Baba Mungu amewaachilia, shetani ni kutoroka, anatoroka kwa sababu anaona danger. Sifa na utukufu zikarudi kwa Jehova Mungu. Lakini saa zingine tunatakaga vita, tunapigana na mwili. Mwili huu ambao unakufaga, mwili huu ambao unagonjekaga, mwili huu ambao unasikiaga njaa, mwili huu ambao unararukiwa na mavazi. Shetani haogopi huu mwili, shetani anaogopa mwili wa roho wa Mungu. Jina la Yesu litukuzwe na lihimidiwe. Wakati Yesu Kristo alipokuwa akisumbuliwa na mwili, akaambia Mungu, kama yawezekana ukaniondolea hii kikombe. Oi, akalia sana. Jehova akiwa mbinguni akasema, mwanangu, kwani wewe hujijui? Haujitambui? Wewe sio mwanadamu kama hao, wewe ni mwana wangu. Akashukisha malaika akamwambia, nenda kwa mwana wangu ukamtie nguvu akajijue. Na alipojijua, Yesu akasema, now I'm ready to fight him with you.
Niko sawa kupigana na wewe shida zangu, niko sawa kupigana na wewe magonjwa yangu, niko sawa kupigana na wewe maadui wangu, because now I'm not me.
Eh. Ndio. Ndio. Amen.
Ah, si mimi, kuna mwili mwingine wa roho ambao umewachiliwa ndani yangu.
Eh. Ndio. Eh. Amen.
Wewe unaniona, wewe uko kanisani, nimekuachilia.
Amen. Eh. Ndio.
Wacha nguvu za Mungu zikaje juu yako na zikakupatie mwili wa roho, mwili ambao hauonekani na macho ya kimwili.
Amen. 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 Eh. Amen.
Sifa na utukufu zirudi kwa Jehova Mungu.
Amina.
You know, wale ambao wana mwili wa kimwili waonagi mwili wa roho.
Eh.
Sifa na utukufu zirudi kwa Jehova.
Amen.
Wakati watoto walipokuwa wakitukana Elisha, hawakuwa wanajua huyu Elisha ana mwili wa kiroho, na mwili wa kiroho unaponena mambo ni kubadilika, yanabadilika.
Mhm. Eh. Eh. Ndio. Amen.
Mwili wa kiroho unaponena maadui ni kusambaratika, yanasambaratika.
Eh. Amen.
Mwili wa ndani ambao ni Jehova Mungu unaponena, shida ni kutoroka, zinakutorokea.
Eh. Amen.
Lakini unapokuwa na huu mwili, watu wanakuona vile ulivyo.
Ndio. Mhm. Eh.
Angalia manabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa sijui Mikaya wa Imla.
Eh.
Mfalme Ahabu alimdharau.
Ndio.
Aliwasikiza wale manabii, walikuwa na suti, walikuwa na mambo makubwa, walikuwa na tumbo kubwa.
Eh. Ndio. Ehe.
Ehe, lakini haka wakakadharau, lakini hawakutambua haka katika mwili wa kiroho is a giant.
Kakakadharau. Eh. Amen.
Ayayayayaya, na kuombea Baba akakupe mwili wa kiroho, na kuombea wewe ambaye unaniona.
Amen. Ndio.
Goliatho aliona Daudi akamdharau kwa sababu alikuwa na kamwili kama haka kabi, lakini katika dunia ya kiroho, aha, Goliatho alikuwa kahe na Daudi alikuwa giant, lakini katika mwili wa kimwili huu ambao unaonekana macho haya, huu ambao unashikika na mikono hii, Daudi kalikuwa kadonyele na Goliath alikuwa giant, lakini katika dunia ya kiroho,
Eh. Ndio. Ehe. Woo. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Woo. Eh.
katika dunia ya kiroho Daudi alikuwa giant na Goliath alikuwa kipee.
Ndio. Amen. Eh.
Haya ya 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 ya. My enemy, machoni mwangu wewe ni kipee, machoni mwangu shetani wewe ni kipee, machoni mwangu waganga wewe ni kipee, machoni mwangu maroho ya angani, maroho ya nchi kavu, maroho ya baharini, inywe mwihe mwekahe.
Woo. Ehe. Amen. Ehe. Eh. Ndio. Ndio. Eh. Nĩguo.
Jina la Yesu litukuzwe na lihimidiwe.
Amina.
Utukufu ukarudi kwa Jehova.
Eh.
Baba Mungu ambaye unaniona, akakupatia mwili wa kiroho, akakupatia mwili wa kiroho, mwili ambao hautishiwi na magonjwa, mwili ambao hautishiwi na mashida, mwili ambao hautishiwi
Ndio. Amen. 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 Eh.
na maadui katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Today I prophesy to you, Jehova ambaye alikuwa na Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wakati Yesu Kristo alikuwa katika mwili huu, aliambia Jehova, ukaniondolea hii kikombe, ukaniondolea hii kikombe, niondolee hii kikombe katika jina la Yesu Kristo, ukaniondolee hiki kikombe katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Lakini wakati Jehova alimpatia akamwambia, you don't know, kotaremenya kotaretambura wewe.
Eh. Mhm. Eh. Eh, we.
Gideoni, maandiko inasema hivi, alipokuwa pale katika nchi yake alikuwa na ficha ngano, alikuwa na ficha ngano, aidhaga ngano because of the maadui.
Ndio. Eh. Ndio. Eh. Nĩguo. Ndio.
Malaika akamwambia Gideoni, kwani hujijui?
Eh. Atĩrĩ.
Gideoni, kwani hujitambui? Wewe ni jaba, wewe jaba, you are conqueror, you are strong man.
Nĩguo. Amen. Eh.
Don't fear your enemy, don't fear witchcraft, don't fear.
Amen. Eh. Eh.
Oye, sitaficha ngano tena, sitatorokea maadui tena, sitatorokea tena.
Amen. Amen. Amen.
Sasa ni wakati wangu tufesiane na wao.
Amen.
Wakati Gideoni alipojitambua na akajielewa, ayayayayayayayaya, hakuficha ngano tena, hakuficha ngano tena.
Jesus name. Nĩguo. Eh. Eh. Amen.
Jitambue na ujielewe Kama vile Gideoni alijielewa, alienda kuvisana na shida zake, alienda kuvisana na maadui wake.
Amen. Yo. Woo.
Hata we siku ya leo, Jehova akainue mwili wa kiroho, mwili huu ukarudi chini, mwili wa kiroho ukaende juu, ukapigane na maroho yoyote ambayo inakabiliana na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Hey. Amen. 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 Amen.
Wewe ambao unaombi lolote, ambao unaomba kwenye siri, unasema Baba ulitorokea wapi?
Yo. Hey. Yo.
Unasema Baba ukaniondolea kikombe.
Ewo.
I prophesy to you today, Jehova Mungu akakupea mwili wa kiroho.
Hey. Hey.
Mwili wa kiroho ukipewa, hautishini maroho ya kansa, hautishini maroho yoyote, hautakufa kama miaka yako haijafika.
Amen. Hey. Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, Jehova hatakubali ukadharaulike.
Amen. Amen.
Jehova hatakubali maadui akakucheke katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wakati mtu anaitwa Ahabu aliambiwa mvua inakuja, akachukua farasi yake akatorokea mvua, lakini Eliya alikuwa tu na miguu yake akapelekwa, kwa sababu alipewa farasi ya kiroho.
Yo. Hey. Yo. Hey. Hey. Amen. Amen.
Alipita Ahabu kama mtu ambaye anaenda na gari za mbio.
Yo. Woo. Amen. Hey.
Eliya alipita Ahabu kama tu mtu katoto kakijifundisha kutembea na mtu ambaye amekomaa.
Yo. Yo.
Jina la Yesu litukuzwe, kwa sababu Eliya alikimbia na mbio ya kiroho.
Amen. Amen.
Ahabu akikimbia na mbio ya kimwili, Eliya akikimbia na mbio ya kiroho.
Yo. Amen. Woo.
Yesu Kristo akaambiwa na malaika, nimekuja kukutia nguvu.
Amen.
Hata we siku ya leo nimekuja kukutia nguvu.
Yeah. Amen.
Wewe ambaye unamtambua Mungu kama Mungu wako, wewe ambaye unamtambua Yesu Kristo kama Mungu wako, na kuambia siku ya leo usiogope maadui, usiogope.
Yeah. Amen. Yeah. Amen.
Maandiko asubuhi ya leo inasema hata wale mitume wote ambao Jehova aliwashindania walipitia kwa shida
Yo. Yo. Yo.
na wakatokea upande mwingine kama wameng'ara.
Amen. Amen.
Jina la Yesu litukuzwe na lihimidiwe.
Amen.
Look like somebody called Daniel. Danieli alikuwa katika nchi ya Mababulonia na alifanya miujiza akiwa katika ile nchi.
Amen.
Yusufu alikuwa katika nchi ya maadui, alifanya miujiza akiwa katika ile nchi.
Yo. Amen.
Usidharauliwe na mtu kwa sababu yale unayapitia, waseme wewe ni kama ulitupwa na Mungu.
Yeah. Yo. Yeah.
Jehova anakupitia kwenye hiyo majaribu ili ung'are, ili uwake kama moto, uchome maadui, ili ukue kiroho.
Yo. Amen. Amen. Hey. Woo.
Ayayayaya, uwe strong katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Hey. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo alipoteremka alikuwa na nguvu mpya. Hebu nikwambie, maandiko inasema hivi, alipoteremka kutoka pale Oliva katika ule mlima alikutana na maadui.
Yo. Yeah.
Yesu tu kunena neno moja hivi, maadui wako chini.
Amen.
Ayayayayayayaya. Akawauliza, mnatafuta nani? Wakaanguka mara ya pili.
Yeah.
Akawauliza, ni nani huyo mnatafuta? Wakaanguka. Hapo ndipo Yesu alisema, Baba, sitatumia hizi nguvu, kwa sababu nikitumia hizi nguvu, kile ambacho kilinitoa juu mbinguni sitatimiza. Haya ya. Kama Eliya alifuatwa na maadui, maadui walifuata Eliya, wakamkuta kwa mlima, wakamwambia, wewe ndiye Eliya manabii wa Mungu aliye hai.
Hey. Yo. Yeah. Yo. Yeah. Yeah.
Akasema
Yeah.
akawaambia kama mnatambua hivyo, na moto ukatoke mbinguni ukamaliza.
Yo.
Moto ukatoka mbinguni ukamaliza manabii wa Baali, wa Jezebeli.
Amen. Hey.
Utukufu na sifa zirudi kwa Jehova. Unafikiri Yesu Kristo kama alitumia hizo nguvu walipokuwa amembebesa msalaba, kama alizitumia hizo nguvu walipokuwa akimpiga na mijeledi, wangemweza?
Hapana.
Lakini Yesu alituliza kwa sababu alijua kile ambacho kilimleta duniani.
Hey.
Jehova akakupe mwili wa kiroho.
Amen.
Jehova akakupe mwili wa kiroho.
Amen.
Jehova akakupe mwili wa kiroho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Usifurahie hii nguvu, usifurahie hii nguvu ya mwili huu. Furahia nguvu ambayo ni ya kiroho, nguvu ambayo ni ya mwili wa kiroho. Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe na lihimidiwe. Unapotumia zile nguvu, kuna mambo mengi ambayo inatendeka. Utukufu na sifa zirudi kwa Jehova Mungu. Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe. Hayo majaribu ambayo unapitishiwa, utukufu na sifa zikarudi kwa Jehova. Jua na kutabiria asubuhi ya leo utayaweza. Don't fear. Even hata kama itaenda mwaka moja, jua siku moja utayaweza. Hata kama itaenda miaka 2, hata kama ni 10, one day you'll be conquer. Utayashinda katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu sio wewe, ni Jehova Mungu. Haleluya! Sifa na utukufu zikarudi kwa Jehova Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Walimshika Paulo, wakampeleka katika, wakampitishia mpaka kwenye bahari. Paulo akiwa tu amefungwa na minyororo, akawaambia ng'o, hakuna mtu atakufa kwenye hii meli. Haleluya. Wengine wanakadharau kana wanasema aka na kamefungwa kanaweza tutabiria. Akawaambia hakujalishi, mumefunga mwili huu, lakini mwili wa ndani hamjaufunga, hakuna mtu atakufa. Haleluya. Wanaweza wakakufunga jela, wanaweza wakakutupia magonjwa, wanaweza wakakutupia shida, wanaweza wakakutupia kudharauliwa, lakini katika jina la Yesu wataona kama wameshinda, lakini kama wakitulia waone kama wamefika, Jehova atakuinua hivi. Ukiangalia nyuma, wanatawanyika kule, kwa sababu Mungu amekupigania kwa maadui. Don't fear. Ati today nĩ ũrarĩirie ciana, nĩ ũhingĩirwo nyũmba, nĩ ũtarũkĩirwo nĩ nguo, no mwĩrĩ ũyũ Ngai witũ agocwo, no mũthĩ nĩ ũgũkinya, nĩ ũgakorwo cing'ano uge kwĩ hĩndĩ ndarĩ thĩ, no Ngai nĩ anjoete igũrũ. Ũgoci na gũtũgĩra icokerere Ngai. Wakati Paulo alipofika mahali pale, na watu wa area ile wakakuja wakawakishia moto. Haleluya! Walipowakishia moto, katika ule moto pakatoka nyoka na ikamuuma Paulo. Watu wale wakagoja Paulo akufe, kwa sababu walikuwa wanajua ile nyoka ni sumu. Lakini Paulo alitingiza tu mkono wake ile nyoka kwa moto. Wakagoja dakika, wakagoja lisaa, wakagoja masaa, Paulo ako sawa. Ayeyeyeyeye. Watu watagoja, watagoja siku moja, watagoja wiki, watagoja mwezi, watagoja mwaka, wakifikiria unasambaratika. Woye, mwisho watasema we ni devil worshiper, mwisho watakuita Mungu. Utawambia mi si devil worshiper, mi siendagi kwa waganga, mi sitambui Mungu mwingine, natambua Jehova Mungu. Huyo ndiye amenipea uhai, huyo ndiye amefanya sumu ya nyoka ikose nguvu kwa mwili wangu, kwa sababu imeuma mwili huu, lakini ndani yangu mwili wa kiroho una nguvu. Haleluya! Mwili wa kiroho una nguvu kuliko mwili wa hii dunia. Sifa na utukufu zikarudi kwa Jehova Mungu. Bwana asifiwe.